Okay, kwanza mchezo ulikuwa ni wa kisasi kutokana na matokeo ya kwanza, na pia si kisasi tu, ulikuwa mchezo wa pressure sana kwa sababu Simba ametoka kudondosha alama dhidi ya Azam. Alihitajika mchezo wa leo kuangaliwa atafanya nini, kwa sababu mchezo unaofuata wa dabi hauna guarantee. Ni unaingia uwanjani ukiwa na matokeo kwamba naweza nikapoteza, naweza nikashinda, naweza nikasare. Lakini mchezo huu wa Coastal Union bado Simba alikuwa anaingia uwanjani akiwa ni timu ya kwanza na akiwa na possibility kubwa ya kuweza kushinda mchezo huu. Na kiufundi Simba kulikuwa kuna mabadiliko baadhi ya wachezaji ambao hawajaweza kupatikana kwa muda mrefu, so inawezekana kuna wachezaji ambao walikuwa na fatiki labda kutokana na mchezo uliopita dhidi ya Azam, ulikuwa na matumizi makubwa sana ya nguvu uwanjani. Kwa hiyo na pia kuna injuries ambazo zilipatikana na updates wenyewe Simba walizitoa. Kwa hiyo kwenye eneo la ulinzi leo alianza Karabo Chamu ambaye aliingia kipindi cha kwanza mchezo dhidi ya Azam baada ya Che Fondoh Malone kuumia. Upande wa fullback ya kulia alikuwa David Kameta Duchu kama badala wa Shomari Kapombe, na kushoto pia leo Mohamed Hussein hakuweza kuanza katika eneo hilo na alianza Valentine Nouma. Pia kwenye eneo la kiungo Fabrice Luamba Ngoma hakuweza kuanza, alianza Debora Fernandes Mavambo. Kwa hiyo hayo ni baadhi ya mabadiliko ambayo yalifanyika. Pia kwenye eneo la ushambuliaji kama mshambuliaji kinara alianza Steven Desse Mukwala badala ya Leonel Ateba Mbida. Kwa hiyo ukija kuangalia unakuta kulikuwa kuna mabadiliko takriban wachezaji sita, pasina kusahau pia goalkeeper wa Simba ambaye naye alipata injury kwenye mchezo dhidi ya Azam. Okay. Ukiangalia hawa wachezaji kulikuwa kuna mabadiliko ya wachezaji, lakini mwalimu hakutaka kubadilisha muundo wake wa timu yake pale inapokuwa ina mpira kwenye build up na pale pia ambapo inapoteza mpira, kwa sababu pia ya sifa za wachezaji ambao wanapatikana ndani ya Simba, kwamba kwenye build up kama kawaida Simba wana build kwenye shape ya wawili nyuma wanne mbele, na maana nyuma kuna mabeki wawili ambapo anabaki Abdulrazak Hamza pamoja na mwenzie Karabo Chamu kama mabeki wawili nyuma kuanzisha build up, then mbele yao namkuta Yusuf Kagoma pamoja na Debora Fernandes, huku pembeni fullbacks wakiwa wamesogea juu, David Kameta Duchu pamoja na Valentine Nouma. Lengo la kufanya hivi ni nini? Ni kwamba iwe ni rahisi kutoka kwenye phase ya kwanza ya ujenzi wa mashambulizi ambapo Coastal Union walikuwa kuna nyakati ambazo walikuwa na press na watu wawili juu, either Kikoti pamoja na Maabad Maulid Maabad, au kuna nyakati ambazo Sabri Kondo alikuwa anasogea pale juu. Kwa hiyo Simba kubuild na watu wawili mbele, ina maana kwamba wanakuwa na advantage wao kwa sababu wao ndo wanakuwa wana mpira, huku Coastal Union wakijaribu wao kuweza kutafuta mpira. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo inakuwa ni rahisi Simba kutoka kwenye phase ya kwanza kwenda kwenye progression pale katikati, ambapo kwenye lineup ya mwalimu Juma Mwambusi ilikuwa kwenye lile eneo alikuwa na watu watatu. Alikuwa na Chazi Daudi Semfuko, Lucas Kikoti pamoja na Gustafa Simon, ambapo Gustafa Simon pamoja na Lucas Kikoti kazi yao ilikuwa ni kufanya man marking kwa Kagoma pamoja na Dibra Mavambo.
Ndio.
Alafu nyuma yao anakuwa anabakia Chazi Semfuko ambaye yeye anakuwa anahakikisha mipira yote ambayo itapita sasa pale ambapo wao wawili wajua watakuwa wameshindwa kuipress na kuipokonya, yeye atakuwa wa kwanza kuweza kuicheza kabla mabeki wake hawajafikiwa na ule mpira. Lakini sasa issue iliyokuwa kwa Coastal Union ni kwamba plani ya mwalimu ilikuwa inaeleweka, lakini utekelezaji bado unabakia kwa wachezaji, kwamba ni wachezaji wangapi ambao walikuwa na utashi wa kuweza kuwa press Simba wanapokuwa wako na mpira mguuni. Kwa hiyo kuchelewa kwa pressing au kuchelewesha ile pressing trigger, kwamba kiashiria kipi kinakupelekea wewe kwenda kumpress Simba, kwa hiyo ilikuwa kwao ni rahisi kwa sababu wao wawili wanakuwa wapo juu. It means kwamba Simba anapopitisha mpira tu nyuma ya Kikoti pamoja na Gustafa, pale nyuma kunakuwa kuna gap kubwa sana ambalo
Na okay.
kunakuwa kuna gap kubwa sana ambalo sasa anakuwa anabakia Semfuko mwenyewe pale. Ndio maana kuna nyakati ulikuwa unamuona Aidan Rasmus anatoka pembeni anakuja hapa katikati angalau kuzuia Simba wasiweze kupita kwenye eneo hili, kwa sababu kumbuka mpinzani unapomruhusu apite kwenye eneo la katikati ni rahisi kwako kuweza kukuadhibu. Ingawa pia kuna nyakati ambazo Simba walikuwa wanapita, lakini kuna nyakati ambazo walikuwa wanachelewesha kufanya maamuzi na wanawapa Coastal Union nafasi ya kurudi na kurecover kwenye ile shape yao ya kiulinzi. Hiyo ilikuwa ni plani ya kwanza. Plani ya pili ni kwamba Mwalimu Fadlu Davids lazima aliwaambia hichi kitu wachezaji wake kwenye uwanja wa mazoezi kwamba Coast lazima wataingia na plani ya kuzuia kutushambulia kwenye counter attacks. Kwa hiyo kuna nyakati ambazo watazuia, watakapotupokonya mpira watakuja si kutushambulia. Sasa watakapokuja kutushambulia, ina maana hatutawalazimisha sisi wao kufungua space kwa kuwafungua labda kwa pasi, hapana. Tutakachokifanya sisi ni kwamba the moment ambavyo watakuwa wametoka kwenye goli lao kuja kwetu, kuna space ambazo nyuma watakuwa wanaziacha. Hizo ndo space ambazo lazima tuzicapitalize ili kuweza kuwafunga, kwa sababu bila hivyo kwenye kuweza kuwafungua wakiwa wao wamekaa kwenye eneo lao itatuia si vigumu. Angalia goli la kwanza ambalo linafungwa na Simba, ule ni mpira ambao Coast waliupoteza kwenye zoni ya Simba. Simba akauchukua ule mpira, angalia pasi ambayo alipiga Kibu Dennis, angalia movement ambayo alikuwa ameifanya David Kameta Duchu. Ulikuwa anategemea kwa wakati ule wale wingers wa Coastal Union bila mpira warudi haraka kuwasaidia fullbacks wao, kwa sababu kuchelewa kwao kulikuwa kunawatengenezea Aidan Rasmus pamoja na mwenzie Miraji kuwa na situations nyingi sana za one versus one. Kwa hiyo ikawa ni nyakati za Simba kuweza kuwafungua, kufika kwa Coastal Union na kuwafunga, plus makosa ambayo pia alikuwa anafanya goalkeeper Chuma Ramadhani Mgeni.
Kwa hiyo golikipa amechangia Coastal Union kuadhibiwa idadi kubwa mabao.
Yes, na inawezekana ni kwamba Simba tu wenyewe kwenye huu mchezo wa leo walikuwa naweza kusema walikuwa hawakuweza kuadhibu Coastal Union kulinganisha na makosa waliyofanya. Kipindi cha kwanza tu kuna shuti ambalo alipiga Kibu Dennis, alafu Chuma Ramadhani Mgeni anapangua ule mpira ndani. Sheria ya kwanza ya goalkeeper, unapokuwa umepigiwa shuti, make sure kwamba hata ukiupangua ule mpira unaupangulia pembeni, si ndani. Ni kwamba tu alikuwa pale mbele, alikuwa Mukwala kwa anticipate kama goalkeeper mpira hata uweza, alikuwa anafunga. Na nilitegemea labda kocha wa magolikipa angemwambia kipindi cha kwanza kwamba usirudie kufanya hiki, anarudia tena kufanya kipindi cha pili, Mukwala anafunga goli la tatu. Kwa hiyo kwangu ilikuwa ni mchezo ambao Simba aliingia uwanjani akiwa ni timu ya kwanza na anaumaliza ule mchezo pia akiwa ni timu ya kwanza, kwamba Coastal Union kwenye kila eneo waliweza kuzidiwa. Hata moments zao za kwenye counter attacks ambazo walikuwa wanaziwini, walikuwa Simba walikuwa wanaweza kurecover mapema, kwa sababu kuna unajua kwenye counter attack ili counter iwe itimie, hakikisha basi angalau zisizidi pasi 4, lakini walikuwa wanachelewa. Kwa mfano, kama unakumbuka tukio kipindi cha kwanza ambalo lilimfanya Karaboue Chamou akapata kadi ya njano kwa kumfanyia faulu Maabad Maulidi, ile haikupaswa kuwa vile, yani lile lilipaswa kuwa goli la Coastal Union, kwa sababu walikuwa na idadi kubwa ya wachezaji kwenye wanaenda kushambulia kwenye counter attack kulinganisha na Simba ambavyo wanazuia, lakini kuchelewa kwake ukapelekea ile movement ikaharibika ikawa ni foul. Kwa hiyo kwangu ni mchezo ambao ulikuwa ni fair kabisa. Simba ameshinda magoli 3 na pointi 3 ambazo wala hazina kipengele chochote kile.
Sawa, pointi 3 na mabao 3 ambayo hayana kipengele chochote. Kwani kuna sehemu kuna kipengele? Hamisa amesema Simba ameshinda mabao 3, wameondoka na alama 3 ambazo hazina kipengele. Kipengele kiko wapi? Na Imani, twende tukatazame kikosi ambacho ameanza nacho kocha Fadlu Davids kwa upande wa hii leo. Katika kikosi ambacho amecheza nacho wachezaji 7 ambao wamekuwa regular starter kwenye mechi zilizopita hawakuanza.
Hawakuwepo, yeah.
Ukiachana na Shefondo Malona ambaye ana majeraha na Musa Pimpin Kamara, pia leo Shabalala, Kapombe, Ngoma, Ateba na Chasambi hawakuanza katika kikosi hiko. Kwa baadhi ya wachezaji ambao hawakuwepo, tuseme ndio wamesaidia Simba kupata ushindi ukilinganisha na mechi za away zilizopita ambazo wamekuwa wana struggle sana kupata matokeo, hasa wanapokuwa ugenini.
No, wachezaji ambao ukitizama ambao hawajapata nafasi kwa Davis ni kwamba ni wachezaji ambao ni regular starter kwenye kikosi chake, si ndio? Ila ambao wamepata nafasi kwenye hii game ya leo, nafikiri alipima uzito wa game hii hapa na game inayofuata mbele yake. Shabalala, Kapombe ni watu ambao kwenye kikosi bado ana matumizi nao, licha kuwa ambao wengine wanapata nafasi kwenye game hizi kama game hii ya leo. Wote ni wazuri, lakini ukiweka madaraja na wale namna ambavyo wamepata time kwa muda mrefu, wanakuwa tunaona wanafanya vizuri, namba zao zinawabeba. Kwenye game ya leo sio kwamba kukosekana kwa wale watu waliowekwa labda ni bora zaidi ya, lakini naona ni aina ya game na watu waliopata nafasi kwenye game ya leo wametendea haki. Na pia naweza nikasema ukiachana na watu ambao hawakupata nafasi kwenye game ya leo, ambao kwenye michezo mingi wao ndo wanaanzaga. Coast ni kwamba wachezaji wa Coast walikuwa hawakuwa kwenye ubora wao. Wachezaji wa Coast haya matokeo yote ni wao ndio wameisababisha. Kuanzia kwa backline yao na baadhi ya wachezaji wengine wote. Mistakes zimekuwa nyingi sana. Ukitazama kikosi cha Simba kuna watu ambao time imekuwa ni ngumu sana kuipata, lakini kwenye game wamekuwa na performance nzuri sana. Mukwala mpaka anapiga hat-trick, ukitizama backline ya Coast unaona kabisa yes, kuna mistake nyingi sana wanazifanya kuanzia kwa goalkeeper, Na pia kwa viungo katikati na washambuliaji. Kuna muda ulikuwa unaiona Simba tayari imeshapata ushindi magoli matatu, lakini ukitazama namna Coast anavyocheza ni kama yeye ndio tayari anaongoza. Kwa kuanzia dakika 60 mpaka tunafika dakika ya 90, huoni namna ambavyo timu inapambana kuhakikisha kwamba tunapata hata magoli mawili au goli moja la kufutia machozi, lakini timu ambayo ilikuwa inakaa nyuma kwa muda mrefu sana, na kama Simba angekuwa wanatamani kushinda idadi nyingi ya magoli, walikuwa na uwezo wa kushinda goli nyingi sana, lakini namna ambavyo timu ilikuwa inacheza ni kwamba tumeshapata ushindi. Kosi mwenyewe akimtizama ni kama alikuwa ameshaipozesha mechi, ni kwamba kama alishajua, yani kama Coast alikuwa ameshakubali kila kitu kwamba ameingia kwenye mfumo wa Simba, kilichokubaki ni kwamba kuhakikisha kwamba anamalizia dakika zote 90 kwa usahihi. Lakini ukitizama namna ambavyo Simba anakaa na mpira kwenye eneo lake, anapiga back pass nyingi, nilikuwa naona Coast wamesha relax kuanzia dakika 70, ni kama wamesha give up. Uone timu ikienda kupress, uone wachezaji wakijituma, ni kwamba wote wamekangania kukaa nyuma, lakini Simba naye kwamba angekuwa anatamani kupata idadi nyingi ya magoli, walikuwa wanaweza kuscore goli nyingi tu. So kwa upande wangu ni kwamba waliopata nafasi leo sio kwamba ni bora kuliko wale waliokaa bench. Wale waliokaa bench na hakika na ameweka kwa sababu wana matumizi ya game inayofuata labda maybe ambayo ni kubwa kuliko hii hapa ya siku ya leo.
Na mpango wake pengine umetiki kwa wale wachezaji ambao ameweka akiba.
Yeah, umetiki, ndio maana timu imepata matokeo. Ujue sasa hivi ukiangalia Simba, kuna baadhi ya wachezaji ambao unajua kabisa huyu anapokosekana kwenye kikosi cha kwanza lazima kuna kitu ambacho kitapungua. Kwa mfano mtu kama Fabrice Luamba Ngoma, mfano mtu kama Che Fondoh Malone, inawezekana ikawa aina ya mpinzani asiweze kucapitalize mapungufu ambayo yatapatikana kwa kukosekana kwa wachezaji hao. Lakini unaona, ujue mimi kwangu mwalimu bora si tu mwalimu ambaye anaenda uwanjani anapanga koni vizuri, anatrain na wachezaji vizuri, wachezaji wanaperform uwanjani vizuri. Nope. Mimi mwalimu bora, sifa ya kwanza kabisa ya kwangu ya mwalimu ni muone ni mwalimu bora. Ni mwalimu ambaye anajitahidi kuboresha viwango vya wachezaji wake kiasi kwamba ambao wanaanza na ambao wako benchi, hata kama kutakuwa kuna utofauti kwa sababu hao ni binadamu, basi utofauti huo usiwe ni mkubwa. Na hicho kitu amekidhihirisha Fadlu Davids kwenye timu yake. Mpaka sasa hivi kila mchezaji amepata nafasi ya kucheza, isipokuwa tu kwa mtu kama Aishi Salum Manula ambaye kesi yake inafahamika. Lakini hao wengine wote wamepata nafasi ya kucheza kwenye timu yake na wote unaona jinsi ambavyo wana perform. Kwa mfano mwangalie mtu kama David Kameta Duchu kwenye huu mchezo wa leo. Jinsi ambavyo alikuwa anacheza, composure yake, unawezekana kukawa kuna utofauti mkubwa sana au kukawa kuna utofauti mkubwa wa experience ambayo yeye yupo nayo kwenye ligi pamoja na mtu kama Shomari Kapombe. Lakini angalia leo alipopatikana, majukumu yake ambayo alikuwa anayafanya, ile composure ambayo alikuwa nayo anapofika kwenye box la mpinzani. Angalia ile cutback ambayo anamwekea Mukwala, angekuwa ni fullback mwingine inawezekana angelazimisha kupiga cross, lakini si kila moment unapaswa kupiga cross. Akaangalia, akaweka cutback, Mukwala akamzunguka beki akaenda pale akafunga. Lakini angalia baada ya pale pia nyakati zote ambazo mipira ilikuwa inapigwa upande wake, namna ambavyo alikuwa anafika kwa usahihi. Kwa hiyo ukiangalia unaona kazi ambayo alikuwa anaifanya. Pia Mavambo kwenye eneo la kiungo leo, kazi ambayo alikuwa anaifanya pale ambapo mipira ilikuwa haipiti, utashi wake yeye mwenyewe alikuwa na dribble, kwa sababu ni yule ni dribbler na uwezo wa kuchukua mpira akatambuka hata viungo wawili, the way ambavyo alikuwa anafika. Kwa hiyo inakuonyesha kabisa kwamba Mwalimu Fadlu Davids alichofanikiwa ndani ya Simba yake ni kwamba kuboresha viwango vya wachezaji wake wale, kwa sababu Duchu ujue, au ukimwangalia mtu kama Duchu, hata msimu uliopita wala hakuwa chaguo la pili kwenye kikosi cha Simba. Alikuwa chaguo la kwanza ni Shomari, chaguo la pili ni huyu ambaye yupo Yanga sasa hivi Israel Mwenda.
Isra.
Yeye alikuwa chaguo la tatu kabisa. Lakini angalia sasa hivi amekuja, kuna watu ambao wamewanyanyua, tunawaona, waangalie kina Kagoma kwenye kikosi jinsi ambavyo wanaifanya kazi yao. Kwa hiyo kwangu plani ya kuwapumzisha wachezaji wake ambao ni wa muhimu, ambapo wanapokosekana kwenye mechi kama ya dabi dhidi ya Yanga, inawezekana mpinzani akakuonesha madhaifu ambayo utakuwa nayo kwa kuanza na wachezaji wao. Kwa hiyo kwangu ameanza na wachezaji wake ambao hawajapata nafasi kwa muda mrefu, amempa matokeo. Ni nini kingine ambacho ana kiplani ambacho atakuwa anaomba sasa hivi ni kwamba wachezaji wake ambao wamepata injury waweze kukaa sawa, kwa sababu kwangu binafsi kama unaniambia Simba inaenda kwenye mchezo wa dabi ikiwa na mabeki Karaboue Chamou pamoja na Brother Kamza, kuna eneo ambalo lazima tu kuna mapungufu ambayo yataonekana tofauti na anapokuwa mtu kama Che Fondoh Malone, kwa sababu Che sasa hivi anacheza kama namba 5, anakuwa anabakia nyuma, Abdulrazak ndo anakuwa muda mwingi anakuwa anasogea juu kama namba 4. Lakini kwenye mchezo hii miwili ambayo amekuwa akipata nafasi, Karaboue Chamou ndo anakuwa anasogea juu kama namba 4, alafu mwenzie Abdulrazak Hamza anakuwa anabakia chini. Na sifa ambazo yuko nazo Che Fondoh Malone ni mchezaji ambaye hata wana Simba wenyewe hichi kitu wanakijua kwamba watatamani kuwa naye kwenye mchezo huu wa dabi. Kwa hiyo kwangu sifa kubwa sana ambazo nampa Mwalimu Fadlu Davids, namfananisha na mtu kama Nasreddine Nabi. Ni walimu ambao Kuwafanya wachezaji wao wote wajione kwamba ni wachezaji wa timu husika na wana nafasi pia ya kuweza kucheza. Si kila mwalimu wa stara anakiweza hiki. Walimu wengine wanaweza kuifundisha timu vizuri kabisa na ikapata matokeo, lakini mind you, si kila mwalimu anaweza kaboresha viwango vya wachezaji wakawa wachezaji hao wanapopata nafasi huoni kuna utofauti mkubwa sana baina ya wao wanavyoanza na wale ambao ni regular starter kwenye timu.
Na swali linakuja, amezungumza Hamisa kuhusiana na wachezaji wa eneo la ulinzi, kwa maana kwa upande wake anasema anatamani ama Jamu sambamba na Abdurazak Hamza wakienda katika dabi kidogo kutakuwa na kulegalega katika safu ya ulinzi. Tuende katika safu ya ushambuliaji leo. Steven Desse Mukwala amecheza dakika takriban 75, amefunga mabao matatu na amefikisha idadi ya mabao 7 katika orodha ya wafungaji, akitofautiana mabao matatu na Lionel Ateba ambaye amekuwa akianza mara kwa mara. Kuelekea katika dabi ya Kariakoo, mshambuliaji gani kati ya hawa wawili wanaweza akasimama kama mshambuliaji kinara katika kikosi cha Simba?
Yeah, to me niwe mkweli tu ni kwamba ukinyakia Mukwala na Ateba, kila mtu na matumizi yake, lakini nenda na Ateba kwa sababu ukiwa na Ateba ni moja ya mastrika ambayo ana uwezo kukofa vitu vingi sana akiwa ndani ya uwanja, lakini kinachokuwa kinamwangusha mara nyingi before kipindi ligi inaanza ni kwamba ukiachana na mazingira mapya kwenye ligi ni kwamba alikuwa ni striker ambaye kumkuta amestick kwenye eneo lake ilikuwa ni changamoto sana, kwa sababu tulikuwa tunaamini Simba ilikuwa inawapishwa kumlisha, kumpa nafasi zile rahisi yeye kuweza kuscore. Alikuwa kuna muda unamkuta mpaka anafika chini kuhakikisha anapata anajitengenezea nafasi yeye mwenyewe aweze kupiga hatua kumove on mpaka kuwahi kwenye box la mpinzani aende akascore. Lakini kwa sasa hivi namna ambavyo timu ipo, tumeona Mpanzu amekuja, tumeona kina Jiani wapo. Hawa ni watu ambao ndo wanatakiwa waweze kumtengenezea nafasi nzuri na rahisi ambazo yeye mwenyewe ataweza kuscore. Lakini mpaka sasa hivi ukitizama magoli yake aliyofikisha magoli 10, kwa upande wangu ni kwamba ni striker mzuri. Na wako mastrika kwenye timu zingine wote ukitizama idadi ya magoli wote unaona kabisa wako kwenye level moja. So kwa upande wangu ni kwamba ni swala la muda na namna ambavyo atazidi kutumiwa kwa muda mrefu na Fadlu kuzidi kumwamini. Unajua swala la kufunga kila siku anasema hapa ni swala ni gumu sana. Hawezi kuwa professional player kukutana na mwalimu ambaye atakufundisha namna kuscore. Kuna level kuanzia utotoni kwa unavyokuwa kabisa ni kocha, si ndio? Unafundisha watoto wenu kwamba ukifika stage fulani kwamba kuna kila mtoto anavyozidi kukua kwenye level ya football huwaga anafundishwa namna ya kuscore, lakini ukiwa kama una changamoto ya kuscore kwa mara nyingi huwaga kuna baadhi ya mwalimu ukikutana naye ana uwezo wa kutibu kosa lako. Tuliona kina Jackson walikuwa na miss nafasi nyingi sana. Leo kina Isak ambaye yuko Newcastle ni moja mastrika ambao pia kipindi wako Spain walikuwa wafungi goli nyingi sana, lakini kuna baadhi ya walimu ambao walibahatika kukutana nao wameweza kuwasaisha na wanaweza kuwa na score. So kwa upande wangu ni kwamba Ateba kumisi nafasi nyingi sana, na pia alikuwa anakutana na changamoto za kutengenezewa nafasi rahisi za kuweza kuscore. Ni moja ya vitu ambavyo tuliweza kumpigia hesabu kuamini kwamba ni striker ambaye sio mzuri, lakini ni striker ambaye ni bora kabisa kwenye kikosi cha Simba.
Lakini katika idadi
Lakini na kufikisha goli 10 sio rahisi kwa ligi yetu. Mtu wa kwanza na goli ngapi?
ngoja, Ateba na goli 10, goli ngapi za penalty?
Ateba na goli, Mukwala ana goli lolote la penalty.
Sasa
Mukwala hana goli lolote la penalty, ana mabao 7.
Yeah.
Ateba ana mabao mangapi ya penalty?
Ateba ana mabao karibu 4 ya penalty.
Aya, kwa hiyo tukitoa tuseme kwa mfano kwenye uwiano mabao 10 kwa 7, huyu 4 ya penalty, huyu ambayo hana penalty hata moja katika mabao yake.
Karibu 4.
Unajua mpaka head coach anamwamini Ateba na kumpa nafasi ni kwamba ni striker ambaye anakupa vitu vingi sana. Unajua wastara wa striker sasa hivi sio kwamba utegemee labda atascore tu kwa muda kwa yani like mtu ambaye anaweza kuscore tu goli nyingi. Licha kuscore, tukiachana kuscore na kuofa nini. Kuna kipindi Haaland ilikuwa tunamdiscuss sana kwa sababu ana score lakini alikuwa na mchango wote kwenye kikosi. Ni kwamba timu ikibana umuoni, ikutana mabeki ambao wanaweza kumficha umuoni.
Lakini akaifikisha wapi Manchester City?
Lakini sasa hivi alifikisha yes,
Ngosubiri. Haaland last season wakati anafunga mchango wake hauonekani kwa ukubwa katika kutengeneza nafasi.
Ndo nakuja, sijamaliza.
Aliifikisha wapi Manchester City?
Huo ni msimu wa kwanza, msimu wa kwanza.
Yaani
Subiri.
Subiri, hujanielewa.
ujue wa Sara, mwalimu yoyote yule dunia hii mtafute. Yoyote yule muulize. Unatamani striker wako, unatamani upate striker ambaye kwenye chance mbili, moja, moja chuma au zote mbili chuma, au striker ambaye atakuofa vitu vingi uwanjani lakini anapokuja swala la finishing atakuwa hakupi vyote.
Yeah.
Atakwambia anahitaji striker ambaye ananifinish. Ndio maana sasa hivi duniani hakuna timu
Ndio maana nikamuuliza.
Ndo nakuja sasa.
ambayo haimtaki Haaland wa Star. Hakuna timu ambayo haimtaki Haaland.
Yes.
Nikamuuliza Imani kwa kile ambacho kipo Erling Haaland wakati anafunga pasi kuchangia kutengeneza mabao, Man City ilikuwa inafanya vizuri sana.
Sasa hivi ndo nakuja sasa, ndo nakuja. Yes. Huo ni msimu wa kwanza.
Mwaka huu amelegalega, Man City iko wapi? Juzi nilikuwa naona interview moja amefanya Arsene Wenger, kocha wa zamani wa Arsenal, aliulizwa kuhusiana na kiwango cha kwa maana Mohamed Salah, mchezaji wa Liverpool.
Salah, Yes.
Akasema Salah, yani yeye anamhusudu sana Salah kwa sababu ana improve siku hadi siku. Zamani wakati Wenger anafundisha pale EPL, walikuwa wakicheza na kina Salah katika nafasi sita, Salah anafunga nafasi hiyo moja. Sasa hivi Salah nafasi mbili anafunga mabao mawili katika nafasi zote mbili. Huyo ni kocha kabisa.
Unajua mimi sijakataa kwamba Mukwala sio striker mzuri, lakini ukinikia na Ateba nenda na Ateba. Ukitizama hata namna ambavyo goli za leo zimefungwa, yes amefunga goli tatu hat trick, lakini ulikuwa ni mistake za mabeki bana. Ukitizama kwanza goalkeeper pia mpira namna sehemu alikuwa ameutemea kabisa, beki zake pia kwenye maeneo yao. Yani unaona kabisa ni mistake za mabeki ambazo magoli yote anafunga ni magoli rahisi kafunga kwenye magoli ya leo. Magoli yote anafunga hajakabwa, hamna mtu ambaye anamsukuma sukuma, lakini ukitizama Ateba namna ambavyo kwenye kikosi anakuwepo kwenye pichi ni striker ambaye ni mzuri, lakini ni kwamba alikuja kwenye mazingira ambayo alikuwa bado muda ukuwa sahihi kwake, mpaka sasa hivi ana magoli 10. Ndio maana nakwambia kwamba nani anaongoza magoli, nani na magoli, mwenye magoli anayeongoza magoli ni nani? Ana magoli mangapi, si ndio? Unaweza kuona kabisa Ateba bado ni striker ambaye ana umuhimu sana, ndio maana Fadlu anaanza na naye. Swala issue ya penalty ni kwamba striker wako unamhukumu kwa kusema labda Cristiano Ronaldo goli nyingi kwenye msimu labda ana score penalty. Mimi waga nashangaa sana ukisema penalty, ni kwa sababu penalty ni sehemu ambayo kwenye mchezo unahusika, ni kwamba ni foul umefanyika hapa na amepewa nafasi amefunga. Wachezaji wangapi ukiwapa penalty wanakosa, si ndio? Kuna Messi kakosa penalty nyingi sana. Cristiano Ronaldo kwenye penalty amekuwa naye amekuwa na score penalty nyingi sana. Kuna muda ukimpa Messi foul amekuwa na score foul sana. Kuna time Cristiano nyuma foul aliscore sana, lakini miaka imeenda uko ukimpa foul wa score kabisa. So kwa upande wangu ni kwamba sio kila mtu penalty kwanza anaweza kufunga. Kuna baadhi ya wachezaji ambao penalty hawawezi na pia ni waoga kucheza penalty. Mtu anapewa pata penalty anakuwa na pressure. So kwa hata kusema Ateba na goli 10 nyingi za penalty ni sawa. Huyo Mukwala tukimkompea naye amemiss nafasi ngapi nyingi. Na pia ukitizama ameshapata nafasi kwa muda gani kwa Fadlu amepata nafasi nyingi sana, amepata kwenye kikosi kama cha kwanza, lakini akuprove, ndo maana Fadlu anaenda naye. So kwa upande wangu ni kwamba ni moja masteka wazuri sana. Na hiyo issue Haaland ni kwamba Haaland nilichokuwa naongelea ni kwamba mfano why nilitoa mfano wa Haaland. Ukitazama namna Haaland anatoka Borussia, yes ameprove, Salzburg ameprove. Alivyoenda kwa City ni kwamba msimu wa kwanza ule alifanya vizuri sana kwa sababu ulikuwa na KDB, una Bernardo Silva, una watu ambao wanakutengenezea nafasi rahisi. Yeye alikuwa kazi yake ni kuweka mguu tu. Wakafanikiwa kuchukua UEFA, si ndio? Msimu uliofuata kuna time ambao ukiona City ameanza kukamiwa, unaona Haaland akiwa akifika na mabeki wawili watatu, usiseme usiwaze kama Haaland anaweza kukofa kitu chochote. Ndio kitu nilichokuwa namaanisha mimi kwamba striker wako akibaki na mabeki wawili watatu anaweza kufa nini. Mbappe ubora wake ukitizama kwamba kwenye mabeki wawili watatu anaweza kufanya hivyo, kina Suarez walikuwa wanafanya hivyo wote, kina mtu kama Delima tunamsifu mmoja striker ambaye kwa hiyo kutoka kwenye hii dunia, kwa sababu ndo striker ambaye tunaamini anaweza kukupa vitu vyote hivyo, aka-assist, akafunga na kupiga chenga, si ndio?
Na amenikumbusha hapa amenikumbusha hapa msikilizaji amesema Mukwala amefikisha bao 8. Mimi hesabu zile za kipindi cha kwanza.
Ah, okay, plus moja ya.
Ile moja
Kabla ya mchezo alikuwa na magoli 5.
Kwa hiyo matatu ya leo amekuwa 8. Asante sana, okay? Tuendelee.
So kwa upande wangu ni kwamba kila striker ana nafasi yake, na pia tukisema kwamba Ateba sio mzuri, labda mfano wa Haaland niliotoa sio mzuri, ila mtizame Haaland sasa hivi. Wewe nimekuambia sasa hivi kocha wa kisasa kupata striker ambaye anakaa tu hivi kama gogo mbele, wewe utalose sana. Kwa sababu gani? Sasa hivi Haaland anapiga pasi. Umefuatilia vizuri? Kama Mr. unaona mpira unaangalia na Haaland mwangalia sasa hivi anapiga pasi tofauti na yule ametoka Dortmund, alikuwa na uwezo wa kukaa tu. Mpira uje hapa KDB kauleta yeye, sasa hivi Haaland anapiga pasi. Waangalia kina mtu kama kina Dovbyk ambaye yuko AS Roma, mastriker zina namba 9, Osimhen ukimtizama kuna namna tu, kuna movement tunaziona. Prince Dube tumemwona atakuwa hapa kwetu mtu ambaye anaweza kuscore na kuassist. Hata huyo Ateba ambaye namna anavyocheza sasa, ukikutana na viungo ambao ni mafundi na anaweza kukupa mpira kwenye sehemu rahisi, wewe utascore goli nyingi sana. Kwa sababu unakuwa ujichoshe, uko yako ni kukaa kwenye eneo lako la husika, crosses zinakuja katikati una score. Sidhani kama mmenielewa lakini.
Tumekuelewa kwa unachokizungumza.
Ujue Wasara, ukiangalia Ateba pamoja na Steven Mukwala inawezekana ikawa
Na Hamisa, niweke sawa orodha ya wafungaji. Clement Mzize mabao 10, Jean Charles Ahoua mabao 10, Prince Dube mabao 10, Leonel Ateba mabao 8. Kwa hiyo Leonel Ateba na Mukwala wamefungana katika idadi ya mabao ambayo wamefunga. Ingawaje Ateba amehusika katika mabao 11 akiwa na assist 3, mabao 8.
Orodha iko hapo.
Hapo nilipokuambia ndo matumizi ya mwalimu.
Kwa hiyo katika kufunga Ateba na mabao 8, Mukwala na mabao 8.
Kuna faida mwalimu kaiona. Ana assist ngapi?
Wakati huo huo Ateba amecheza dakika nyingi zaidi kuliko Mukwala.
Ana assist ngapi?
Dakika alizocheza.
Ujue Wasara ipo hivi, kuna kitu tunakiita player profiling. Yani the way ambavyo mchezaji wewe unamprofile na namna ambavyo mwalimu anahitaji mchezaji wake amprofile ambaye anacheza kwenye eneo hilo. Ukimwangalia Fadlu Davids, yeye ndo atakayekupa jibu kwamba kwa nini anatamani Ateba acheze kwenye lile eneo, na hiyo inakupa pia picha, kwa sababu kwenye michezo yote, michezo yenye pressure, michezo ya kawaida, amekuwa akianza pale Leonel Ateba Mbida.
Yes.
Kwa sababu jua Ateba kuna vitu ambavyo anakuofa. Mara nyingi iangalie role ya Ateba anapokuwa anacheza. Yaani Ateba akiwa anacheza anawapa urahisi wale viungo wa Simba ambao mara nyingi wanacheza pale katikati pamoja na mawinga ambao wako wameingia ndani, kwa hiyo kunakuwa kuna kama namba 10 watatu. Uwepo wake akiwa anashuka, mwangalia Ateba jinsi ambavyo anacheza. Kwanza ni mchezaji ambaye yupo comfortable sana kugongana, kufanya zile movements za kugongana gongana na mabeki. Yeye mwenyewe ana enjoy. Kwa hiyo anapokuwa mara nyingi anapokuwa anacheza Ateba, mwangalie. Unamkuta anatoka pale kwenye box anakuwa na drop chini. Anapokuwa na drop chini lazima atamvuta beki mmoja kutoka kule juu. Na maana tayari nyuma anatengeneza gap. Ndio inawapa sana nafasi wakina Ahoua pamoja na Mpanzu kuwa anashambulia zaidi kwenye half space au kutoa pasi ambazo kwenda kwa mtu kama Kapombe ambapo inapigwa cutback, kwa sababu tayari kuna space ambayo imekwisha funguka katika eneo lile. Kwa hiyo ni vitu ambavyo anakuwa anakuofa. Kwa hiyo kuna mwalimu ambaye unajua ukiangalia Mukwala pamoja na Ateba inawezekana ikawa conversion rate yao ya magoli ikawa isina tofautiana sana, kwa sababu pia kumbuka Ateba amecheza mechi nyingi sana zenye pressure, hata mechi za kimataifa ambazo Ateba amecheza na bado akaisaidia Simba. Rejea mchezo dhidi ya Bravo, aina ya goli ambalo lilifunga Ateba ilikuwa ni moja ya magoli magumu sana, ambapo inawezekana kulikuwa kuna chance ndogo sana, ilikuwa ni half chance ile, lakini akaweza kuiconvert. Yeah.
Hamisa, yani unataka kusema kwa maana Ateba anacheza yani hafungi mabao mengi kwa sababu anacheza mechi zenye pressure sana?
Na hapana, jibu ambalo lipo
Kwa sababu Mukwala tulimuona kwenye mechi na Mashujaa, mechi wachezaji wamekosa nafasi muda mrefu, wameshindwa kufungua, lakini yeye akaingia na kuwapatia nani Simba
ujue
Unajua Stara.
goli.
Wasara ipo hivi, kama kwenye mchezo wa dabi, point yako nimeelewa. Ikitokea kwenye mchezo wa dabi ataanza Mukwala kwenye lile eneo, basi ataanza kwa sababu mara nyingi walimu wanafanya hivi. Mchezaji ambaye anakuwa ameperform vizuri kwenye mchezo husika, tena sasa unaocheza eneo la ushambuliaji, anakuwa anampa nafasi kwenye mchezo unaofuata kwa sababu confidence yake inakuwa ipo juu. Na hiyo ndio point pekee ambayo itamfanya Mukwala kuanza mbele ya Ateba kwenye mchezo dhidi ya Simba. Na kwa sababu hiyo ni point ambayo walimu wengi wanakuwa wanaitumia. Lakini ukija kwenye role wise, aina yani namna ambavyo mwalimu anahitaji timu yake icheze, obvious unajua atakayeanza kwenye lile eneo ni Christian Ateba. Na kwangu binafsi sitoshangaa.
Leon, okay.
Yeah, sitoshangaa kumuona Mukwala ameanza, kwa sababu hichi kitu tumekiona kwa mwalimu wa Simba. Kuna mchezo ambao alifunga Ateba, baada ya Ateba kukauka magoli akaja akafunga magoli mawili. Kama mnakumbuka mchezo uliofuata alianza Mukwala kwenye lile eneo, pamoja na kwamba Ateba alifunga magoli mawili, lakini bado mwalimu alianza naye, kwa sababu unajua ukumbuke hawa wachezaji bado wote ni wachezaji wa Simba, bado ni wachezaji ambao wanacheza kwenye eneo la ushambuliaji. Kwa hiyo ambaye atafikia kiwango cha ambacho kinahitajika kufika kwa mchezaji anapokuwa na train kwenye uwanja wa mazoezi, obviously ataanza. Lakini kwangu, kwa ninavyoitazama Simba ambavyo inacheza na kwa ninavyotazama role za hawa wachezaji wawili jinsi ambavyo wanacheza, kwangu namuona Mwalimu Fadlu akiwa ana enjoy zaidi kumtumia mtu kama Leonel Ateba kwenye lile eneo kwa sababu ya vitu vingine ambavyo atakupa, kwa sababu hasara inawezekana ikawa Steven Desse Mukwala kwenye mchezo huu wa leo amefunga, lakini hizo nafasi ambazo amezifunga kwenye, kwa sababu mchezo wa dabi alianza yeye Mukwala, mchezo ule wa mzunguko wa kwanza ambao Yanga anamfunga Simba magoli 1-0, alianza yeye. Kitu gani ambacho alikifanya kwenye ule mchezo? Mchezo wa kwanza wa makundi dhidi ya FC Bravo alianza Steven Desse Mukwala kwenye lile eneo. Kitu gani ambacho alikifanya? Kwa hiyo kwangu ninapomtazama Mukwala na ninapomtazama Lionel Christian Ateba, naona ni wachezaji wawili ambao wanakupa vitu viwili tofauti ambapo wanakuwa uwanjani. Issue ya kuconvert nafasi hiyo bado inabakia ni kwamba ni story nyingine, kwamba kwangu mimi siwezi nikampa guarantee Mukwala kwamba kwa sababu amefunga mchezo huu wa leo basi kwenye mchezo mwingine unaofuata anaweza akafunga, kwa sababu kwangu cha kwanza kabisa aina ya magoli, aina ya nafasi ambazo zimepatikana kwenye mchezo huu wa leo, ukiangalia je, kwenye mchezo wa aina ya mchezo kama dhidi ya Yanga inawezekana zikatokea, jibu linaweza likawa yes, zinaweza zikatokea kwa sababu mpira wa miguu ni mchezo wa makosa, na pia aina ya timu kama Yanga pia ni timu ambazo hazitakaa nyuma, zitakuja kukushambulia. Kwa hiyo unapopata nafasi za kwenye counter attack inawezekana zikawa hizi, lakini kwangu ukiachana na magoli ambayo amefunga siku ya leo, kwangu hata kama ningekuwa ni mwalimu, kwa jinsi ambavyo Christian Ateba anacheza, anawapa, unajua kuna mchezaji wa Sara anapocheza uwanjani anawapa Nafuu mpaka wenzake ambao wanacheza nao, yani wanaenjoy kucheza naye kulingana na yeye jinsi ambavyo anakuwa. Ila kuna mchezaji mwingine anapokuwa uwanjani atadipendi zaidi yeye kuweza kusaidiwa na wachezaji wenzake. Ndio maana leo kama ulimuona Mukwala alipokuwa anacheza, muda wote yupo kwenye box. Yaani alikuwa anafanya zile movements za kuwa anatoka kwenye box. Yaani na namshua mwalimu alimwambia hichi kitu kwa sababu alijua mipira itakuwa inapatikana. Basi mchezaji anapokuwa yupo kwenye box, ina maana nafasi zinapokuwa zinadondoka kwenye box, ina maana wapinzani ni rahisi kuweza kuziosha zile nafasi. Kwa hiyo muda wote leo alikuwa anacheza ndani ya box. Na ukiangalia kazi ambayo alifanya Ateba kwenye mchezo uliopita, alifanya kazi ngumu sana. Angalia jinsi ambavyo alikuwa anakimbizana na Yoro Diaby. Kuna wakati ambao ilikuwa ni ngumu sana kwa Yoro kumkabili, ngumu sana kulingana na aina yake ya uchezaji. Kwa hiyo aina ya uchezaji ya hawa wachezaji.